TMDA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwetu sisi ni muhimu sana kwamba hizi dawa zitumike kwa walengwa na zitumike kwa usahihi, kwamba zifike kwa walengwa ambao ni wananchi wenye uhitaji ambao hawana uwezo, wasio na uwezo, mfano wazee au watoto ambao wanahitaji dawa hizi ziwafikie wao. Kwa hiyo ushauri wetu haswa katika maeneo yote ambayo tumetoa hizi dawa ni kwamba watumishi wale wanaopokea wazipokee na kuziingiza katika leja kama utaratibu unavyosema, na zitolewe vizuri na kwa kufuata utaratibu.
Wanufaika wa msaada huo ni vituo vya afya na zahanati, sekta ya umma na binafsi. Pongezi zikatolewa kwa TMDA kusaidia vituo na zahanati hizo kuhakikisha zinakuwa na dawa za kutosha kwa wakati wote.
Kwa majina naitwa Mary Deo Crispin, ni meneja katika zahanati ya Kinda House Family Dispensary. Tunashukuru sana, tunatoa shukrani kwa serikali, lakini pia tunawashukuru watu wa TMDA kwa kutukumbuka katika kituo chetu cha Kinda House Family Dispensary. Tunawashukuru na Mungu awabariki sana, na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaenda sawasawa na miongozo ya serikali inavyosema, kununua dawa ambazo zimesajiliwa, lakini pia kutoa huduma bora kwa wananchi.
Dawa hizi zitaweza kutusaidia kutatua changamoto ya ukosefu au upungufu wa dawa kituoni kwetu. Kwa kweli tunashukuru sana, hizi dawa zitaenda kusaidia wananchi wa kata ya Mazwi.
Sasa wakati fulani ambapo tunapanga bajeti yetu ya kituo, dawa ambazo tunachukua kwa mfano za kutumika kwa muda wa mwezi mmoja, ndani ya wiki 2 zinakuwa zimekwisha. Kwa msaada huu na thamani hii ya hii package ambayo ametuletea siku ya leo, itakuwa ni sehemu ya utatuzi wa changamoto japo kwa muda mfupi, lakini angalau inaweza kusaidia kutoa dawa hizi kwa hawa wagonjwa wetu.
Kwa upande wa kina mama, kwa kweli tulikuwa tuna changamoto sana ya dawa. Kwa hiyo kwa hizi dawa zilizotuletea hapa zitaweza kutuwasaidia sana wakina mama, na kina mama ndio wateja wetu wakubwa sana katika hiyo hospitali.